Ayo TV na millardayo.com. Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa amefariki dunia hii leo Februari 10, 2024 wakati akipatiwa matibabu katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam.
People will die
Kabla haijafika mwezi wa 5 mwakani
before May next year.
itakuwa. Amen.
It shall be so.
Alafu pia kuna kiongozi pia
And then there is a leader in this country
kwenye nchi kabla haijafika mwezi wa 8 pia
before August next year.
mwakani. Amen.
Next year, August.
Na yeye pia atafanyaje? I don't know kama ni yuko madarakani ama ni mstaafu, but ninaona hiyo kitu.
I don't know whether he's still in government or retired, but I can see that thing.
Amen. Tulitabiri habari ya Membe alafu ikafanyaje?
We prophesied about Membe and it came to be.
Na ikawa. Kwa hiyo cha msingi ni kuomba, lakini hata muombe.
But even if we pray,
Lakini najua ni kiongozi wa siasa.
but I know it is a political leader.
Hata muombe itafanyaje?
But even if we pray, it will come to be.
Kwa hiyo usipoteze muda wako kupiga magoti.
So don't waste time praying for it.
Amen. Wewe sema yote na yote kama inakuwa na wafu wazike wafu.
Just tell God your will be done.
Mimi sijaambiwa niombe. Labda wewe kama kwa huruma zako. Amen. Unajua nabii akishakwambia achana na hilo jambo. Amen. Na ukasema sasa prophet inawezekana tunaweza. Yaani nabii ni nukta. Ulisha kuandika sentensi ukaweka nukta mwisho.
When the prophet says something and puts a full stop, it should be so.
Kwenye nukta unaweza ukaendelea.
After the full stop, you don't continue.
Eti ni rahisi? Si umeshaweka nukta.
You have put the full stop.
Maana yake labda uanze sehemu nyingine.
Maybe you start a new sentence.
Basi hiyo ndio unabii.
And that is the prophecy.
Nabii akwambia jambo inawezekana, maana yake inatakiwa uachane nalo.
So if he tells you this is not possible, you leave.
Haiwezekani.